Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 5 msimu wa pili, simulizi yetu tamu iitwayo Msinilaumu Mimi, yeye ndo sababu. Tulishia pale ambapo Fred alikuwa ameondoka bila hata kujua ya kuwa nyuma yake kulikuwa na nafsi ambayo ilikuwa kama ikiupata mwili wa Salma watakoma kulinga ise. Ni baada ya Fred kupokea taarifa kwamba kuna mwili umeokotwa huko maeneo ya baharini, alitaka kwenda kuucheki kama ni mwili wa Salma kweli kuhakikisha kama amekufa. Nini kitatokea huko? Nini kilitokea baada ya hapo? Twende pamoja ndani ya sehemu ya 3 msimu wa pili. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, director wenu ndo msimuliaji. Imeandaliwa na kutoka kwa Simulizi Mix. Kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, kisha umesubscribe, gonga ma comment, ma likes ya kutosha yani. Kisha umeshare ili ndugu na jamaa waweze kuburudika kupitia simulizi tamu na kujifunza mengi ya maisha. Endelea nami katika sehemu ya 3 msimu wa pili kujua nini kilijiri. Ali alifika katika nyumba ambazo alikuwa akiishi Advocate Silaji, na hapo aliongozana na mtumishi ambaye alimpatia ufunguo baada ya kujitambulisha kwamba ni askari na kipo alichokuwa amekifuata katika chumba cha Advocate Silaji. Mhudumu alimfungulia mlango. Asante. Alishukuru Ali na mhudumu aliondoka akimwacha Ali ambaye alizama ndani ya chumba cha Advocate Silaji. Kila kitu kilikuwa sawa katika sehemu yake. Chumba chake hakikuonekanika kuwa na upekuzi wowote ule. Ali alizidi kutembea tembea na kugusagusa baadhi ya vitu ndani ya sebule. Baada ya kuona hakuna cha maana, akaelekea sasa chumbani. Alizidi kuangaza angaza na kushika hapa na pale huku akiwa anasoma baadhi ya karatasi na bado hakupata chochote kile. Aliona kalamu na kifuniko chake, na hapo sasa alikumbuka ya kwamba alikuwa na kifuniko cha kalamu alichokuwa amekiokota katika chumba cha ndugu ya Robi, na ndani kilikuwa na kikaratasi. Alikitoa kwenye mfuniko wake na kutazama kwa namna gani anaweza kukitoa kile kikaratasi kilichopo ndani yake. Upande mwingine wa simulizi. Uko poa? Aliuliza bosi wa Edna. Ndio bosi. Nimeshamalizana na kesi ya bwanako na kufuta ushahidi wowote ule. Sasa niko na simu yake hapa. Nikuletea au? Hapana, kwa sababu niko busy kidogo. Kama uko free waweza kumpelekea tu ofisini kwake tu, au nikupatie namba zake nyingine uwasiliane naye. Aliuliza Advocate Edna. Kama unaweka ipo ofisini kwake, wacha niende tu, si kwenye ofisi za upande wa Muna akiwa na mama yake wakiwa wameshamaliza kufanya usafi pale, huku akiwa anapulizia na air fresh kabisa. Hapo ndipo Muna aliposhtuka na kutazama mkono wake. Mama, kidani changu? Kidani gani? Aliuliza mama yake. Bracelet yangu ya mkononi. Sasa unamuuliza nani bracelet yako? Aliuliza mama yake. Muna alivuta kumbukumbu zake na hapo alitambua ya kwamba mara ya mwisho kukiona katika mkono wake ni siku ambayo alikuwa amehusika na mauaji ya Mama Tarzan. Tangu hapo hakuwahi kabisa ukiona tena. Oh jamani, kwa nini mimi? Alijiuliza na mama yake hakumuelewa. Nini? Ile bracelet nadhani iliondoka ile siku ya kumua mama yake na Tarzan. Muna, alita mama yake kwa sauti kubwa sana na mshangao wa hali ya juu sana. Hukunako majibu yalitoka kutoka kwenye ile bangili na au kidani cha mkono alichokuwa amekiokotaga Advocate Abdalla, na majibu yake yalitumwa akiwa anaelekea ndani ya ndege. Viambata vya damu, na damu hiyo ilikuwa imemachi na nani? Ilitumwa picha ya Muna, na ushahidi huo alipotaka kumtumia Advocate alisita kidogo. Nadhani kirudi nitazungumza naye vizuri na nimwambie yote haya yaliyokuwa yamejitokeza. Alitazama begi alikuwa amebeba mkononi, ndilo begi alikuwa amepatiwa na fedha na Advocate Eric na zile pesa alizokuwa amepewa na Kimnana, akiwa ameziacha nyumbani kwake kwa nia ya kuja kuzirudisha baada ya kumalizana na operation ya mwanae. Mama Ali alionekana kuwa nyuma ya gari ya Sergeant Musa ambaye hakuwa na taarifa kama kuna mtu yupo nyuma yake. Alifika eneo la tasa barabarani na hapo alipaki, na alipotizama kwenye side mirror yake alifanikiwa kuliona gari la Mama Ali. Hili gari, alijiuliza na kubaki kwa anavuta kumbukumbu, amewahi kuliona wapi? Hili gari ndio, nimeshakumbuka. Huyu ndiye aliyechukua pesa zangu. Alifungua mlango wa gari na kutoka nje akitaka kumfuata Mama Ali ambaye hakuwa na taarifa kwamba alikuwa ameshagundulika. Alipigiwa honi na gari ambalo lilikuwa liko nyuma yake, kwani taa za barabarani tayari zilikuwa zimesharuhusu safari iendelee. Sergeant Musa alinyoshea mkono gari ya Mama Ali, na hapo Mama Ali alifanikiwa kuweza kuona kidole chake kilichokuwa kielekea mahali alipokuwa yeye. Aise bro, toa basi gari lako hapo, nina mgonjwa humu. Alizungumza dereva yule na kupiga honi mfululizo, hali ambayo ilimfanya Sergeant Musa arudi ndani ya gari huku akilalamika na kutafuta mahali pa kuweza kulipaki. Kwa nini aninyosha mkono? Ameshanitambua nini? Alijiuliza Mama Ali, na hapo aligundua chapu lile gari limeshatambulika tayari. Ah, mambo gani haya?
Alijiambia na sasa badala ya yeye kuweza kumfuatilia Sergeant Musa, Sergeant Musa ndiye ambaye alianza kumfuatilia yeye. Mara alipiga kona mbili tatu na mwishowe alipaki gari lake huku Sergeant Musa akipita kwa mwenge yake na kushindwa kabisa kutambua kwamba gari alilokuwa anifukuzia alikuwa ameliacha nyuma. Tukirudi upande wa Ali, alifanikiwa kutoa karatasi kile ndani ya kifuniko cha kalamu. Alikisoma na kilikuwa kinaonyesha mahali pa kukutana na ilikuwa ni saa ngapi. Na hapo ndipo Lobi alipokuwa amekubaliana na kukutana na Vanessa, ila mwishowe alikuja Sergeant Musa. Ali aliondoka sasa akielekea kule kule. Upande mwingine wa simulizi, hodi aligonga bosi wa Edina na kuzama ndani ambako alimkuta Advocate Eric akiwa anachambua chambua tena kwa mara nyingine kesi ya Tausi. Vipi, uko salama bwana mdogo? Ndio, karibu. Asante, mimi bosi wake na Edina. Nakufahamu mbona? Alijibu Advocate Eric. Okay. Alijibu bosi wa Edina na kutoa simu ya Eric mfukoni kisha kampatia. Unajua mkeo anapambana sana kwa ajili yako, unapaswa muheshimu sana. Advocate Eric alimtazama na kupokea simu yake kisha akatoa laini yake kwenye simu ndogo na kuanza kuunganisha kwenye simu kubwa. Kuna wanaume wanatamani kweli kuwa na bahati uliokuwa nayo lakini wanakosa. Edina anafanya kila kitu kwa ajili yako. Na anaingiza hadi maisha yake hatarini kwa ajili yako, kwa ajili ya kukupatia wewe furaha. Eric hakuweza kumjibu chochote kile. Na bosi wake Edina alizidi kumwaga sifa za Edina, utafikiri kwamba alitumwa. Kiukweli pale umepata mwanamke. Mwanamke muuaji sio? Aliuliza Advocate Eric na kuinua macho yake akimtizama bosi wa Edina aliyeshtuka sana. Muuaji? Amemuua nani? Aliuliza bosi wa Edina. Nyewe wawili ndio mliofanya kesi ya Matazani isisikilizwe na ifutwe kabisa. Unadhani kwamba nyinyi sio wauaji? Du, umenishtua kweli yani. Alizungumza bosi wa Edina na kushika moyo wake. Hili sitaacha lipite, ngoja tu nimalizane na hili la Esther alafu mtaona nitakachokifanya juu ya kesi hapa. Mlioifunga bila ruhusa yangu mimi. Okay sawa, ila ni kwa usalama wako. Sema kama unahisi kwamba unaonewa, is up to you. Ukubali maisha yaende au ugande hapo hapo kwa hiyo marehemu ambaye kwa sasa hivi hata ndugu zake wameshamsahau. Aliinuka na kumalizia. Aliyekufa kafa, si wengine lazima tuishi. Advocate Eric alimkata jicho na mwishowe hata simu yake alisukumia huko mbali na yeye. Freddy alifika eneo la tukio na kukutana na Mzee Ntisi. Uko wapi wa mwili? Alimuuliza, na Mzee Ntisi aliongoza njia kwenda kumuonesha wapi ulipo mwili. Ulifunuliwa na alipokagua kwa makini alitikisa kichwa chake na kusema, huu sio. Hadi nashindwa kuelewa huyu binti kafa kweli au atafufuka tena na kurudi kama kawaida yake. Kelvin, hebu andaa vijana wa mjini waweze kuzama kule alipokuwa amejitupia Salma na kutafuta mwili wake. Usiwaambie kama kuna mwili, bali waambie kwamba dini kubwa la dhahabu limetumbukia hapo. Hii itawafanya wazame hadi chini kabisa, tujue kwamba huyu binti kafa au yupo mahali ameokolewa, maana anakuaga na roho kama ya paka yule, yani hafaki kabisa yani. Esther alipata akili. Napaswa kwenda kutafuta maeneo ya karibu na pembezoni mwa bahari ili niupate huo mwili. Hakuna uwezekano mwili ukakaa chini ya maji kwa siku zote hizo bila kupanda juu. Kevin aliondoka na Fred alibaki pale pale akizidi tu kukagua mwili ambao ulikuwa umeletwa. Huu sio, alijiambia tena kwa mara nyingine tena. Mlinzi alizidi kukimbia na kujificha ficha huku akiwa anazama ndani ya jengo la internet. Nitafutie jina la Advocate Eric, utazame pia anapoishi. Advocate Eric hana jina jingine? Aliulizwa. Huyo alikuwa na kesi juzi juzi hapa. Eric Philemon, aliulizwa. Hebu nimuone huyo Philemon. Alionyeshwa na ndiye alikuwa ni Eric haswa advocate mwenyewe. Anaishi wapi? Aliuliza mlinzi. Na alionyeshwa taarifa zote kumuhusu. Aliomba kalamu na karatasi kisha kaandika vyote ambavyo alikuona kwamba vina umuhimu kwake. Aliondoka akiwa na karatasi hapo akaelekea katika kibanda cha simu. Alimpigia Advocate Eric ambaye alikuwa akizidi kukagua kagua tu vitu vyake na kupokea simu yake. Halo, halo. Advocate Eric, mimi yule mlinzi ambaye nilikusaidia kule kwa kina Muna, kuna jambo jingine zito sana ambalo nataka nikwambie. Jambo gani hilo? Hatuwezi kuongea kwenye simu, ila ni kuhusu Tausi na Esther. Pia kuna msaliti ambaye aliye karibu sana na wewe. Kuna maanisha nini? Aliuliza Advocate Eric baada ya kuwa kuvutiwa sana na hayo aliyokuwa anaambiwa. Naomba tukutane. Basi nipo ofisini, njoo tu na au niambie tu uko wapi nikufuate. Hapana, ofisini kwako sikuamini kwa sababu sijui ni nani msaliti kwako. Kwa nini tusikutane tu nyumbani kwako? Ni sawa pia, basi njoo kwangu. Alijibu Advocate Eric bila hata kufahamu kwamba kwake ndio ilikuwa ni hatari zaidi kuliko hata hapo ofisini anapohofia.
Mlinzi naye alikubaliana na hilo na haraka haraka alisoma karatasi chake ili kufahamu ni wapi anapoishi Advocate Eric na kuelekea huko. Advocate Edina alikuwa eneo la mabasi ambayo kwa mara ya mwanzo kabisa alikuwa akiwafuatilia mama Rohon na Josh, lakini alirudi baada ya kupata taarifa ya kutokea majanga kwa Advocate Eric. Alimuonesha Konda picha ya Josh na Konda alimtizama kwa umakini sana. Hapana, kwa kweli huyu mtoto sijai kabisa kumuona. Advocate Edina aliita mwanamama mmoja hivi na Advocate Edina aligeuka na kutizama nani ambaye alikuwa amemtambua eneo lile. Mambo poa, alijibu Advocate Edina. Unaenda wapi kwani mbona upo kwenye magari ya kwetu haya? Hamna namna nakoenda. Najua hunifahamu, ndio maana unajibu tu kwa wasiwasi. Mimi ni jirani yako. Naona kuna mtu kama unamtafuta hivi, ni nani? Aliuliza mama yule na kugeuza ile picha kisha akaitazama. Samahani, alizungumza Edina na kumnyang'anya picha yake. Hebu nione vizuri huyu mtoto, mbona kama nilimuona kule mtaani kwetu. Edina alishtuka na kumuonyesha picha vizuri. Huyu? Aliuliza. Ndio, huyu huyu. Ni mtoto wa kule mtaani kwetu, ila sikumbuki sasa ni nyumba ipi pale. Una hakika ni huyu? Advocate Edina bana, mimi waga simsahau tu mtu hata mara moja. Kwa nini nani kwako? Ameibiwa hivyo nimepewa kazi ya kumtafuta. Jamani, watu wana tabia za ajabu ajabu kweli. Yaani ndio maana utajiri mwingine unakuwaga ni wa kafara kafara. Sasa kwa nini wamemchukua mtoto wa watu? Usijali, mimi nitalifuatilia na nitakwambia kwamba ni wa nyumba ipi. Na kutegemea sana, tafadhali usimwambie mtu yeyote jambo hili isipokuwa mimi. Vipi, naelekea nyumbani? Sasa tupo pamoja tu, mimi nina usafiri hapa. Jamani, Advocate Edina, nina furaha kukubali ofa yako. Waliondoka pale na Advocate Edina nilimtizama mwanamama yule kwa jicho linalosema, nikipata ninachokitaka na wewe utapata ulichokitaka kwenye misheni zangu. Upande mwingine wa simulizi, ametoka kwenye hali ya hatari na mshukuru Mungu ya kwamba nilikuwa nipo kwenye mishemishe zangu tuko za kwenda kutoa mtu mimba, kwa hiyo damu ya ziada nilikuwa nayo pamoja na baadhi ya vifaa. Kwa hiyo atapona uhakika kabisa. Lakini naomba niulize, hivi ni akili yenu kweli? Huyu ndo ambaye mnamsingizia kwamba eti kamua dada yake kabla hata hajapewa hukumu tayari mnamuua naye? Sikuwa na lengo la kumuua hata kidogo. Ni kwamba tu nilikuwa najikuta tu kwamba nimempiga na kitu ambacho kilikuwa kipo karibu. Na mimi kujua kwamba ni kizito. Alijitetea Muna. Kiukweli nyinyi watu wagumu sana kudili na nyinyi. Alizungumza Dr. HD na kuondoka kiwaacha. Tunafanyaje sasa? Alimuuliza Dennis. Mlinzi huyo ndo anayefuata kuuawa. Bora tuwe familia ya ajabu kuliko kuwa familia ya wafungwa. Una maana gani unapokuwa unasema mlinzi? Hayupo, ametoroka, inamaanisha kwamba ameona kila kilichotokea na anamfahamu Tausi vizuri tu. Mtu wa kwanza kuona naye atakuwa ni Advocate Eric. Vyema sasa tuwe pamoja na Advocate Edina atusaidie kwa hilo. Na kweli kama vile mlinzi huyo hakuwa na bahati kabisa, alifika katika nyumba ya Advocate Edina kabla ya kufika kwa Advocate Eric ambaye alikuwa amepitia mahali ambapo alikuwa ameacha gari lake. Alimkuta akiwa anaibiaibia tu kutazama geti baada tu ya kumshusha mama yake jirani pale. Alisimamisha gari lake kwa kiasi cha hatua 10 hivi kumfikia, na alishuka akiwa anamfuata, alihisi kwamba ni mwizi. Nikusaidie nini? Mlinzi alishtuka na kumtazama Edina. Hapa ni kwa Advocate Eric? Ndio. Ameniagiza nije hapa nimsubirie. Una shida gani naye? Shida za wanaume tu, alijibu mlinzi akiwa anajichekesha. Sawa, karibu ndani. Advocate Edina alimfungulia geti na kumtizama na mavazi yake ya kilinzi. Alizama ndani mlinzi huku akiwa anawaza sura hiyo ya kike ameionaga wapi. Alirudisha gari lake na simu yake iliita. Hello Musa. Edina ise, kuna dili la pesa hapa. Unakumbuka taarifa ambazo ulizokuwa umenipa kuhusu yule mlinzi? Basi Muna anataka kuzungumza na wewe. Nimempatia namba zako hapo, atakupigia. Sawa. Alikata simu na kweli sekunde zile zile simu iliita. Hello Advocate Edina. Aise, nashukuru sana kwa taarifa yako ya mlinzi kwa kuwa imetusaidia sana. Tuna tatizo hapa kwa sababu amekimbia na nina wasiwasi ya kwamba atakuwa amekuja kuonana na mumeo, kwani kuna kitu zaidi ambacho ameona siku ya leo. Anaonekanaje? Aliuliza Advocate Edina na Muna alimuelezea namna jinsi alivyo. Una shilingi ngapi nikupatie muda huu? Aliuliza Advocate Edina. Kwa kweli Muna, sasa hivi sina hela. Juzi nimetoka kumpatia Sergeant Musa zile milioni 50 kwa ajili ya kuimaliza kesi ya Advocate Eric. Milioni 50? Huyu mpumbavu mimi nimwambie milioni 30, yeye anasema 50 na hajanipa hata 100. Sawa, usijali. Yuko hapa kwangu, kwa hiyo muje mchuke kimya kimya. Ila nadhani pia Eric atakuwa yuko njiani. Ngoja nimalizane naye alafu huyo Musa atanitambua. Alikata simu Advocate na Mamuna alimtizama mwanae. Unajua kabisa kwamba Sajid Musa alikuwa ameibiwa zile hela. Kwa nini sasa tunaanza kumtajia tena Advocate Edina? Sina la kumpatia kila mara. Pia napaswa kutengeneza ushahidi juu yake ili mambo ya kutoa pesa yaishe, tuwe kama mapartner. Mama Muna alimtizama mwanae na kuguna tu. Advocate Eric alimpigia simu mkewe. Vipi aise, upo nyumbani? Ndio, alijibu Edi. Kuna mgeni wangu amefika hapo? Hapana, mbona? Basi wacha tu geti wazi, usifunge, kuna mgeni atakuja hapo, mimi nakuja muda sio mrefu. Sawa, alijibu Advocate Edina na kumiminia kitu ndani ya kinywa chake. Bye bye. Aliaga Advocate Edina na kumimina unga unga wote kwenye glasi ya juisi ambayo alikuwa amemwandalia mlinzi. Alimpelekea. Advocate Eliki amenipigia simu hapa, amesema kwamba yuko njiani. Kwani kuna nini? Aliuliza Advocate Eddie na kuketi chini akiwa anamtizama. Kuna mambo tu ambayo nataka tu kuweza kuzungumza naye. Ina maana kwamba uniamini mimi? Hapana kwa kweli, alijibu mlinzi. Sasa kama ndio hivyo, mbona sasa unakunywa juisi ambayo niliyokupatia? Aliuliza Advocate Edina, na hapo mlinzi alishtuka akimtizama. Alimwaga mlinzi kwa kumnyoshea mkono wake juu tena kwa mapozi kabisa. Mlinzi aliinuka lakini hakupiga hata hatua, akadondoka chini na kupoteza fahamu. Eddie aliinuka na kumfuata kisha akamtingisha kwa kutumia kiatu chake. Upande wa Ali alifika sehemu husika ambayo kwa mara ya mwisho Robi alikuwa amepanga kuonana na Vanessa ili ampatie ushahidi na yeye apatiwe fedha. Alianza kuuliza watu wa karibu na maeneo hayo kama walikuwa wamefanikiwa kuweza kumuona Robi kwa kuulizia picha. Huyu nilimuona, nadhani alikuwa amekuja na kama kamera hivi, tena alionekana kuna mtu alikuwa anamsubiria, maana kila saa kama alikuwa anatizama muda hivi. Vipi, ulifanikiwa kumuona huyo mtu? Haisiki kweli kwamba alikuwa na mambo yangu tu mwenyewe. Nimemkumbuka kwa sababu ya ile kamera ambayo alikuwa ameibeba kozi. Kozi nilitafutaga sana, tena aliniuzia akachoma tu kadi yake. Naweza kuiona hiyo kamera kama unayo hapa? Hapana, ipo ofisini kwangu kule, ila haina kitu chochote kile, kijana wangu ndo anaipigia kazi. Sawa, asante. Alishukuru Ali na kuondoka akiwa sasa ameshaanza kupata mwanga juu ya kupotea kwa ndugu yake Robi. Mama Ali alifika kwake na alionekanika akunyong'onyea sana. Aliwafanya nini hawa? Au tukio gani ambalo kama aliona jamani hadi wakaamua kumuua ili kuweza kuficha ushahidi? Alizidi kujiuliza maswali mazito na asipate jibu kabisa kila alipokuwa anazidi kufikiri. Advocate Eliki alifika nyumbani kwake na kumkuta mkewe ambaye ni muuaji wa kisirisiri bila mumewe kujua, huku akiapiza nafsi yake ya kwamba kila anachokifanya katika maisha yake ni kwa ajili ya huyo mumewe Eliki. Yuko wapi? Hamna mtu. Alijibu Advocate na kwenda kumwandalia juisi kwa kuimimina tu kutoka kwenye bobo la Azam. Vipi? Umekunywa juisi leo? Hapana. Sasa mbona umeniwekea nusu? Imeisha. Imeisha? Imeisha. Mbona ilikuwa ni ya kutosha tu na najua kabisa kwamba utumie juisi ya tikitiki? Hapana, sifahamu, ila usijali, nitanunua tu nyingine. Alizungumza Edina na kumfuata kwa akiwa na mbusu kwa kumpotezea hivi. Advocate Eliki alibaki akiwa anashangaa ile juisi. Sikuacha kiasi hichi mimi. Nani ambaye atakuwa ametumia sasa? Aligeuza na macho yake na kumtizama mkewe na Advocate Edina alimchekea tu. Nafsi ya Esther ilianza kutembea ufukweni mwa bahari ikitazama tizama kama atapatana na nyumba eneo lile, huenda wakawa wamemwokota Salma. Ni ajabu, nani hata hivyo ambaye atajenga huko kando kando mwa fukwe? Hivi natafuta nini mimi kwa mfano? Nina akili kweli? Baadaye nikamtafuta kwenye mahospitali ya karibu, huenda nikaupata huko mwili. Ndio kwenye hospitali. Alisitisha safari yake na hata kama angeweza kuiendeleza asingeweza kupata chochote, kwani ufukwe alioko na fukwe ambako alikuwa ameokota mwili wa Salma ni zaidi ya lisali moja juu ya maji, tena kwa meli na wala sio boti. Advocate Vanessa alienda ofisini kuonana na Kimnana. Umemtambua Robi? Namfahamu, ni yule kijana ambaye shida nilikuwa namgonga yule Esther. Sasa nilimuua. Nadhani mara ya mwisho Advocate Silaji naye alionana naye, kwa hiyo anamtafuta Advocate Silaji ili kujua wapi alipo mdogo wake. Mbona mtihani sasa, vipi tumuue? Hapana, tutizame tu kama atazidi kuichimba tu kiundani, hatuna budi, itabidi tufanye hivyo. Vipi Advocate Eric naye? Unamfuatilia kwa karibu? Ndio, ana chochote kile anachokikumbuka. Anajaribu jaribu tu kuweza kuunganisha matukio lakini bado hajapata ambayo yaliyo sahihi. So ila bado ni wakati mgumu sana ise. Huku Advocate Eric sijakaa vizuri, huku huyo Advocate Edina yaani kila saa anataka pesa tu.
Hii hali haijaisha, mara anaibuka mwingine tena na Advocate Sila. Jani kiukweli sijapata pumziko toka nimzike huyo Salma. Nahisi kabisa kama mzimu wake unatembea karibu yangu na unasababisha mabalaa tu kwa kila wakati. Kimnana alimtazama bosi wake na kumwambia, ila mimi nina kitu. Kitu gani? Ushahidi juu ya uchafu wa Advocate Edina. Uchafu wa Advocate Edina? Ndio. Sio rahisi kuweza kumgeuka, lakini pia hautakuwa na pesa za kuweza kumpatia kila siku. Ni kweli, lakini huoni kama ni hatari sana? Najua, ila hatutautumia wakati huu ambao tuna mahitaji. Hebu tusubiri tu kwanza amalize mambo yetu ndio tutumie. Ushahidi gani ambao unao juu yake? Aliuliza Advocate Vanessa. Kimnana alihema na kutizama kama kuna mtu karibu, na hapo baada ya kujihakikishia hamna mtu, basi alifungua simu yake na kuplay video moja. Advocate Vanessa alitazama na kuuliza, hii ni nini? Miaka nyuma kidogo nilikuwa niko field ndani ya hospitali ambapo Advocate Edina alikuja kujifungua. Kulitokea mzozo baina ya yeye pamoja na mumewe Eliki. Akitaka aende akasome na amwache mtoto. Sasa sijui ilikuwaje kwaje. Ila siku ya mwisho kabisa nilimuona akiwa anamziba mwanae pumzi. Na nilifikiri kwamba ni jambo jema tu kama nitaweza kumrekodi na kuonesha hospitali kitendo kile, lakini sikufanikiwa kuweza kumuonesha yote yule. Kwa nilipokuwa nimepelekea wakubwa zangu wa kazi, alifuta na kusema kwamba nisifuatilie mambo ya watu. Niliingia kwenye trash, nikairestore video ili nikamuonesha Eliki mwenyewe alikuwa ameshaondoka. Na sikuwahi kabisa kuwaona tena. Hadi kipindi hiki ambacho nilimuona Edina, kwani sikuwahi kabisa kumsahau japo Eliki nilikuwa nimeshamsahau kabisa. Huu kweli udhaifu, tena udhaifu mkubwa sana. Kimnana, usijali. Kama nilivyoweza kukuahidi ya kwamba yote yakitimia ile nyumba ya ufukweni itakuwa halali yako, basi hilo nitalitimiza. Alizungumza Advocate Vanessa huku akiwa anajisaulisha ya kwamba nyumba hiyo hiyo ya ufukweni tayari alikuwa ameshaiahidi kwa Advocate Edina pindi tu atakapokuwa amempata Josh. Sasa Advocate Vanessa ana mpango wa kuweza kumgeuka nani kati yao wawili. Naye Advocate Eliki asiyekuwa na bahati alikuwa yuko nje ya geti akiwa anasubiri mlinzi ambaye alimwacha ndani ya nyumba yake, anamsubiria nje. Mbona afiki huyu jamaa? Advocate Edina alimpigia simu na kumtaka asije hadi pale atakapokuwa amemwambia, kwani huyo mlinzi ana uwezo wa kulala zaidi ya masaa 10 kwa dawa tu alizokuwa amenywesha. Sajidi Musa alifika kwake ambako alikuwa amewajengea wazazi wake na alikuwa ameshangaa kutokuwakuta huku pakiwa pametawaliwa na ukimya ambao haujawahi kutokea. Hawa wazee wameenda wapi tena? Alijiuliza na kushika simu yake kisha akapiga kwa mama yake na alishangaa simu inaita ndani. Atakuwa amelala nini? Alifuata simu na alikuta iko jikoni. Atakuwa ameenda sokoni labda akasahau tu simu, ngoja nimcheki baba. Simu baba yake nayo ikaita sebleni. He? Alibaki ametoa macho akishangaa tu. Sajidi Musa alijaribu kuwasiliana na wazazi wake lakini matokeo yake yalikuwa tofauti kabisa na alivyokuwa ametegemea. Kwani kimetokea nini? Aliuliza Edina akiwa anamfuata Advocate Eliki. Alitakiwa awe hapa hadi muda huu, sasa sielewi nini tena zaidi. Yaani kila nikiwa najaribu kuupata ukweli kuna mambo ambayo yanatokea tu hata sielewi. Alizungumza Eliki na kuzidi kutizama barabara. Ukweli gani? Ni kuhusu kesi ya Esther, kuna kitu ambacho hakipo sawa hata kidogo, yani nina uhakika na hilo. Okay, sawa. Alijibu Edina na kuondoka akiwa anamwacha Eliki ambaye bado alikuwa na imani ya kwamba mlinzi atakuja. Akiwa pale nje alimuona mwanamama mmoja akiwa anagonga geti la nyumba moja hivi huku mkononi akiwa na kikapu. Geti lilifunguliwa na alimuona akiwa anajitambulisha huku akionyesha nyumba ambayo alikuwa ametokea. Alitoa kitu kwenye kikapu na kumkabidhi muhusika wa ile nyumba. Aliondoka na kuaga zake kisha akaelekea geti ambalo lilikuwa linafuata ligonga vile vile. Anatafuta majirani huyu. Alijisemea Eliki akibaki kumsubiria mlinzi. Upande mwingine wa simulizi. Mzee wangu. Basi kama utawaona huko nijulishe. Sawa sawa. Au usijali bwana. Nitakutumia mboga sasa hivi hapa. Alikata simu Sergeant Musa. Kutiana hasira tu, ngoja ni copy hii namba ili nimtumie chochote kitu huyu. Akiwa na ikopi namba ngeni iliingia. Hello. Hello Musa. Baba, nini kimetokea? Mbona hampo nyumbani na simu mmeacha? Da, sisi bwana tumeamua kurudi zetu kijijini kwetu huku. Nilikuwa nakupa taarifa. Mmeamua kurudi kijijini kwa nini? Kuna nini kwani huko? Mamaka ameamua hivyo. Na kama mnavyojua siwezi ishi mjini mke wangu akiwa anaishi kijijini. Kwa nini mama amue hivyo? Hebu mpe simu nizungumze naye. Hapa yenyewe nifanye tu kujiiba nikupe taarifa hizi. Mama yako amechukizwa sana na kitendo kilicho kimetokea Cha kujihusisha na mauaji. Baba, mimi sijaua. Musa, nakujua vizuri na najua mengi machafu juu yako. Badilika, punguza tamaa za fisi. Fedha sio kila kitu katika maisha yako. Tazama sasa umepoteza wazazi wako. Baba, ngoja nikuelezee. Alo baba. Musa alitupa simu kwenye kochi. Hawa wazee kwanza waende, hakuna nini ananijali pale. Yaani kama ameona kuishi maisha ya dhiki ndo bora kwao, basi hiyo ni kwao tu, sio kwangu. Kwa sasa hivi nahitaji hizo milioni 50 zangu, napaswa kabisa kuweza kumtambua yule binti ni nani. Nifanyaje? Oh yes. Nirudi maeneo yale nitizame kama naweza kupata eneo ambalo lilikuwa na kamera ili nipate plate number za gari. Huko nako Mama Ali alishindwa hata kushuka ndani ya gari lake na kwenda kufungua gate ili azame ndani. Alikumbuka maelezo jinsi Musa namna alivyokuwa amemuulia mwanae, tena akishauri kabisa na huyo Advocate Sila Jafe. Akiwa pale aligongewa kioo cha gari na aliposhusha alimuona mwanae Ali. Vipi Mama Ali? Leo ni siku ya kifo cha baba, ni mbona umenyong'onyea sana? Aliuliza Ali. Ni kuhusu Robi. Usijali, nimepata baadhi ya taarifa zake, ila tuende ndani kwanza. Vipi Tausi, ulimwacha mwenyewe? Koplo Ali alifungua gate na mama yake alifuta tu chozi lake, kwani alikuwa anahitaji kumwambia mwanae ya kuwa nduguye ameshafariki wala hata sijangesha kumtafuta. Ila alimfikiria mwanae ambaye alikuwa ni mbishi sana muda wote, angetaka kujua kafarikije. Na kama angegundua kwamba ameuawa basi angekula sahani moja na yeyote aliyesababisha hilo bila kujali ya kwamba atakuwa yeye katika hatari ipi. Kwa usalama wa mwanangu mimi nitanyamaza tu, alafu hao wapuuzi wote waliohusika na hili basi watalipa. Watalipa, wallahi watalipa. Alikula kiapo hicho Mama Ali. Nafsi ya Esther ilitoka nje ya hospitali moja na kuitazama. Nimechoka. Aliketi chini na kuanza kujipiga piga miguu yake. Sikuwahi kabisa kuzani kama eti nafsi inachokaga. Nimehangaika sana leo kutafuta huo mwili wa Salma jamani, na hamna. Esther, hebu fikiria vizuri tu. Huo mwili kuna mahali ambapo utakuwepo. Huenda ukawa umepata koma hivyo. Nikiingia tu katika mwili wake basi atasimama tena mbele ya maadui zake na maadui zangu mimi. Ndio, sipaswi kabisa kukata tamaa, Esther alijiambia na kuinuka kutoka alipokuwa ameketi. Nadhani niende katika ile hospitali mwili wangu ulipokuwa umepelekwa, kuna vingi sana ambavyo vilikuwa vimetokea katika ile hospitali. Advocate Eliki bado hakukata tamaa na sasa alikuwa ameketi chini ya geti baada ya kuchoka kusimama zaidi ya dakika 40. Mwanamume yule naye alikuwa amemaliza kutembelea majirani na sasa alikuwa anampita. Jirani, jirani, aliita Advocate Eliki. Umepita nyumba zote huko na kuona unasalimia watu tu, umewapa kitu kutoka kwenye kikapu sehemu zingine. Umeingia kabisa ndani ya gate. Ila mimi hapa unavyonipita tu sasa ni kama vile sipaswi kabisa kwa jirani yako. Advocate Eliki bana, uishiwagi vituko wewe. Kumbe unanifahamu. Ndio maana nipita sana. Sawa bana jirani. Hamna, ayashika nawe basi yako hii hapa. Lakini unafanya nini hapa? Nimekuona muda mrefu kweli yani. Wacha tu aise, kuna mtu ambaye namsubiria mpaka sasa hivi hajafika. Mtu gani? Akauliza mwanaume yule, na Advocate Edina alitoka nje ya nyumba yake akitaka kumfuata Eric arudi ndani, kwani alikuwa ameshamaliza zaidi ya nusu saa. Kuna jamaa wangu mmoja hivi aliniambia kwamba anataka atakuwa yuko hapa kabla yangu, ila nashangaa hajafika. Mbona alifika au sio huyo ambaye ninayemwongelea? Aliuliza mwanamume yule ambaye alibahatika kumwona mlinzi akizama ndani ya geti na Advocate Edina. Kwani unamwongelea nani? Si ni mlinzi ndo ambaye unamtafuta? Nilimwona akiwa anaingia ndani na Advocate Edina, huenda labda hawakuelewana akaondoka, ila usijali, mimi na ndugu yangu anaweza sana tu kazi ya ulinzi. Mam, hebu samahani. Unasema kwamba mlinzi aliingia ndani ya geti langu? Aliuliza Advocate Eric akiinuka. Ndio, kwanza Advocate na huyo hapo, hebu muulize. Aliuliza nini? Yule mlinzi ambaye uliingia naye ndani, mbona mumeo anamsubiria nje? Advocate na moyo wake ulimpasuka na kwenda mbio mbio huku akitoa macho akimtizama na yule ambaye alionekanika kuwa karibu sana na kifo kuliko kuwa karibu na uhai wake. Kwani wewe unamsubiria huyo mlinzi? Alimuuliza mumewe. Unaniulizia nini? Na mimi ndio nilikuwa nakuuliza kule ndani. Si ulisema kwamba kuna mtu anamsubiria? Kwa hiyo mlinzi sio mtu? Aliuliza Advocate Eric. Sikujua hilo bwana, hata hivyo nilihisi kwamba ni mwizi, hivyo nilipomuingiza tu ndani nilipiga simu polisi wakaja kumchukua. Nini? Umefanyaje? Polisi? Aliuliza Morena kuguna. Mbona mimi sijaona polisi leo? Advocate alimkata jicho. Oh, samahani, nadhani kwamba nilikuwa napaswa kuapisha kwa Irene. Aliaga na kuondoka zake. Yuko wapi huyo mlinzi?
Aliuliza Advocate Eric. Nimekwambia nilipiga simu polisi wakaja kumchukua. Kwa nini upige simu polisi? Ndacha kupiga simu polisi baada ya kukutana na mtu ambaye anayechungulia chungulia nyumba yangu mimi. Nilihisi kwamba ni mwizi. Mwizi? Ah, sasa nimejua. Juisi yangu imeishaje? Ulimpatia, si ndio? Edna alizidi kukabwa na maswali. Ndio. Na kwa nini nilipokuwa nimekuuliza kuhusu juisi uliniambia kwamba hutambui? Kwa nini kutia mashaka ya kwamba kulikuwa na mwizi? Ndio maana sikukwambia. Mwizi alikuwa anaonekana kama mwizi, umuingize ndani na umpatie juisi. Ndio, ili apate cha kufanya hadi polisi atakapokuwa amefika. Advocate Eric alishika kichwa chake. Sitaki ugomvi nawe, kituo gani ambacho amepelekwa? Sijui. Nini? Sijui. Hujui? Sawa, hujui. Advocate Eric alirudi ndani kwa kumpushi na kumrudia tena. Ina maana hakusema kwamba hata ananisubiria mimi? Aliuliza Advocate Eric. Hapana. Nipatie simu yako. Edna alishtuka kwani mtu wa mwisho kumpigia alikuwa ni Muna na sio polisi kama alivyokuwa amedanganya. Ya nini? Nipatie simu yako mpumbavu. Alizungumza Advocate Eric kwa hasira sana. Simu yangu ya nini? Sikupi. Kama unataka ngoja nimpigie huyo askari kwa sababu nilimpigia naye mjua mimi. Alimpigia simu Sergeant Musa. Halo mambo, samahani kwa usumbufu. Saa ile ambayo nilikuwa nimekupigia nikakwambia kwamba kuna mwizi nyumbani kwangu, ukaja kumchukua. Yule hakuwa mwizi, alikuwa ni rafiki wa mume wangu. Sasa mume wangu amekuja hapa anamtaka, ndo nilikuwa nakuulizia hapo ulimpeleka wapi? Sergeant Musa alishangaa anapigwa stori gani mpya masikioni mwake. Alitoa simu akaitazama, nani huyo ambaye alikuwa anaongea kwa adabu hivyo? Ni yeye kweli Edna? Au amesoma vibaya simu yake kabla ya kupokea? Hebu nipe hiyo simu. Advocate alichukua. Halo afande. Samahani bana, kuna misunderstanding kidogo hapa ilikuwa imetokea baina ya mke wangu na huyo jamaa yangu. Sasa ulimpeleka kituo gani? Da, usimwambie mkeo, lakini ndugu yangu. Mimi huyo rafiki yako nilipomtizama tu nilijua tu kwamba sio mwizi. Ni pale kitu za wanawake, kwa hiyo hata sikumpeleka kituoni. Nilimshusha tu njiani na kuondoka zangu. Sergeant Musa alimaliza mchezo kwa namna hiyo. Bana. Basi sawa. Eliki alikubali kudanganywa kirahisi namna hiyo. Tukutane sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi Msinilaumu Mimi, yeye ndo sababu. Salum Ramadhani ndo mtunzi, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo waandaaji. Ndani ya S Mix Up unapata msimu wa pili mpaka mwisho na watatu namaliza simulizi. Esther bado ana kibarua kizito cha kupata mwili wa Salma. Na ameshatambua kwamba akiupata hata huo mwili una maadui zake, ameshajua kabisa kwamba adui zake ni mamake namba 1. Nini kitakachotokea? Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.